Nukta inayofuata sasa ni kutuliza hadhara. Alhabib Sheikh Abubakar bin Uthman, njoo uongee na umma, tutulizie hadhara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na neema zake kutujalia kufika siku ya leo, siku kubwa, siku ambayo ndani yake tunamwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehma na amani zimwendee kipenzi chetu, baraka yetu, shifaa yetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi niliyopewa ni ya kutuliza hadhara, na mimi naona bila shaka hadhara imetulia, lakini nadhani lengo la Sheikh Masudi kunisimamisha nitulize hadhara na hadhara imeshatulia, alitaka niseme chochote katika hadhara hii kwa utulivu huu tulionao. Kwanza tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umoja wetu na mkusanyiko wetu, Allah atufutie madhambi yetu wote tuliohudhuria hapa na wale waliokuwa na nia ya kufika hawakufika kwa dharura mbalimbali. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatatue matatizo yetu kwa kila mmoja kwa nafsi yake. Lakini wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Nianze kutuliza hadhara kwa mtindo huu. Lamma nazala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Iliposhuka aya hii, qala almuhajiruna wal ansar hadha laka ya rasul Allah khassatan wa laysa lana fihi shay'un. Iliposhuka aya hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza kwamba yeye Mwenyezi Mungu anamiminia rehema Bwana Mtume Muhammad, lakini na malaika wanashughulika na dua na istighfari kumpelekea Bwana Mtume Muhammad. Bado Mwenyezi Mungu akasema, na nyinyi Waislamu endeleeni katika maisha yenu yote kumsalia Bwana Mtume Muhammad. Masahaba Muhajirina na Ansari waliandamana kama tulivyoandamana sisi kuja hapa. Aya hii kwa jinsi Sheikh Balirusa alivyonifundisha, amesema kwamba aya hii Sheikh Abubakari ilishuka katika mwezi wa Shaabani usiku, tena Shaabani ya mwisho mwisho kama hivi tulivyo leo. Nikasema Sheikh umenifundisha jambo kubwa, nilikuwa sijui hilo. Kama hii inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima imeshuka mwezi wa Shaabani usiku katika Shaabani za mwisho mwishoni, katika tarehe kama hizi tulizo nazo. Kwa hiyo jambo letu ni munasibu kabisa kwa aya ambayo inatusababisha sisi tuendelee kumswalia Mtume. Nikasema shukrani sana Sheikh wangu Sheikh Bali, Mungu akujalie kila la kheri. Na nyinyi chukueni hiyo. Sasa masahaba waliandamana wakamfuata Mtume Muhammad wakamwambia, hadha laka ya Rasulullah khasatan, hivi aya inakuelezea ni wewe tu Mtume, sisi hatuna, laisa lana fihi shay'un, sisi hatuna chochote. Tizameni masahaba walivyoiona ukubwa wa maelezo ya aya hii, waliandamana. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa ya kutupenda sisi ummati Muhammad akatuletea kitu hichi hapa, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Aya hii ikafuatia kuwabembeleza Waislamu wale ambao watakuwa na tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu sana, na wao wataingia katika daraja ile, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Na sisi tukawa tumeingia hapa. Kwa hiyo tukiwa hapa katika hadhara hii, tumtaje Mungu sana na mtume wake Muhammad. Kuna maneno makubwa katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas, man nasiya salatan alayya khati'a tariqa aljanna, mwenye kufanya upuuzi na kuzembea na kusahau kuto kuniswalia mimi Mtume Muhammad, mtu huyo ameikosea njia ya kwenda peponi, kaikosa kabisa. Kwa hiyo tukiwa hapa, ndugu zangu, tujue tuko katika kikao cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushughulike na kumswalia Mtume na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ili na sisi tuingie katika huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatahu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, amepata hasara kubwa mtu ambaye nimetajwa kapuuza, kakaa kimya, hasara kubwa kaipata duniani na kesho akhera. Bila shaka haya maneno kwa ule uchanga wangu wa maarifa takuwa nimeeleweka. Sasa nimalize kwa ruksa Sky Master, nimalize kwa maneno ya Abu Tamam. Nimeshamaliza utunzaji wa hadhara, chukueni na hii. Abu Tamam kuna maneno makubwa ameyasema kutufunza sisi. Anasema yanalu lfata min aishihi wa huwa jahilun wa yubdi lfata fi dahrihi wa huwa alimun law kanat al-arzaqu tajri ala al-hiya halakna idhan min jahlihin al-bahaim. Tafsiri ya maneno haya Abu Tamam anatueleza kama sehemu na mimi ya ujumbe wangu. Anasema yanalu lfata min aishihi wa huwa jahilun. Kuna wakati mwingine mtu Au kijana anaweza akafanikiwa katika maisha haya, hata kama ni mtu mjinga mjinga tu, lakini akafanikiwa. Wayukudi lfata fi dahrihi wa huwa alimu, na mtu mwingine kasoma, ana maarifa, lakini ndio akasota katika ile elimu yake. Akasema Abu Tamam, lau kanat al-arzaq tajri ala al-hija, lau hizi riziki zingekuwa zinaenda kwa watu wenye akili tu, halakna idhan min jahlihinna al-bahaim, wanyama wangekufa njaa kwa ujinga wao. Kwa hiyo sio kila aliyefanikiwa akasoma. Kwa hiyo wewe uliosoma na wewe ambao hukusoma, lazima mtambue riziki zenu zinatoka kwa Mungu. Hasa wewe uliofanikiwa. Kalla inna al-insana la yatgha in ra'ahu istaghna. Mara nyingi mwanadamu huwa jeuri pindi anapoona ameishafanikiwa na akapata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niondoke nazo.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Au watambulishe wageni wetu.